Wakazi wa Morogoro katika eneo la Msamvu, kuna gari lilidondoka pale, gari lililokuwa na mafuta petroli. Baadaye wakaenda kuzoa mafuta, lakini kuna kijana mmoja akaenda kuchokonoa betri. Hivi ninavyoongea walioungua moto na kufa wako zaidi ya 50. Na bahati nzuri wenzetu wa zimamoto wamefanikiwa kuuzima moto, lakini vijana waliokufa ni zaidi ya 50. Hebu tusimame tuwakumbuke hawa wote waliopoteza maisha. Raha ya milele wape Bwana, wastarehe kwa amani. Asanteni sana. Baada ya kuyasema haya, na hapa yupo OCD nimemuona hapa, na vipo vyombo vingine vya usalama, vipo vyombo vya ulinzi. Imekuwa ni kawaida kwenye miteremko yetu hii, ajali nyingi huwa pia zinatokea. Na waombeni sana wana Mbeya, mkiona magari ya namna hiyo kamwe msiende karibu nalo. Zimewaka pikipiki, wamewaka watu, limewaka gari. Vijana wale ukiangalia miili iliyoko pale utakosa hata hamu ya kuendelea kuishi katika dunia. Na sitashangaa wakisema waliokufa wako zaidi ya 100, sitashangaa, kwa sababu wamewaka moto kweli kweli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukikaa nyumbani ukakuta mume wako harudi, ujue kabisa kwamba ni yule kwenye ile ajali, kwa sababu kuwatambua sio rahisi, wameungua sana.